Taarifa za hivi punde ni kwamba mmiliki wa shule ya msingi ya Precious Talent Moses Wainaina ametiwa mbaroni. Kadhalika, serikali imebatilisha leseni ya shule hiyo ambao wanafunzi wanane walifariki baada ya darasa walimokuwa kuporomoka. Aidha, waziri wa elimu Profesa George Magoha amefunga shule ya Pama iliyoko mtaani Kangemi kwa sababu ya majengo hatari.
Imekuwa shule ya tatu kufungwa tangu tukio la Jumatatu la mauti shuleni Precious Talents. Waziri wa elimu Profesa George Magoha akiwa mstari wa mbele kuongoza juhudi za kutambua majengo ya shule anayosema yanahatarisha maisha ya wanafunzi.
The off-cut woods that are being used to provide support for the first floor, some of them are already rotting.
Kulingana na Waziri Magoha, zaidi ya wanafunzi 400 waliokuwa wanasomea shuleni humo watahamishiwa shule za serikali zilizoko karibu ili kuendeleza masomo yao.
We are going to regulate them to ensure that nobody trades with our children.
Na kwenye kile kinachoonekana kuweka baadhi ya maafisa wa Wizara ya Elimu pabaya, mkurugenzi wa shule hii ya Pama anasema kwamba maafisa wa Wizara ya Elimu walizuru shule hii mwezi jana wakikosa kupendekeza marekebisho yoyote ya ujenzi.
The best way they could have done this, just to come to the ground, tell us where to rectify, but not shutting down the school immediately.
Huku hayo yakijiri, idara za ujasusi na uchunguzi nchini leo zimekita kambi katika shule ya Precious Talents. Mkuu wa DCI George Kinoti na mkuu wa mashtaka nchini Noordin Haji wakiongoza shughuli hiyo. Na kwenye kamati ya elimu bungeni, Magoha alihojiwa kuhusiana na hali ya majengo ya shule tofauti nchini, wabunge wakimtaka kushughulikia swala hilo kikamilifu.
When you now say there is a facility which is 2 kilometers away, it is then we need to really have to look at the bottom. Why are your facilities not attractive?
Katika ripoti yake, Waziri Magoha akirejelea taarifa kwamba mkasa wa Precious Talents haukuhusishwa vyovyote vile na ukosefu wa shule ya serikali katika eneo la Ng'ando. Na baada ya kutoridhika na ripoti iliyowasilishwa, kamati hii ya elimu bungeni imemtaka Waziri Magoha kuandaa upya ripoti nyingine itakayoelezea jinsi swala hilo litakavyotatuliwa. Makori Ongechi, runinga ya Citizen, Bunge, Nairobi.